Hosea Lugano, kamishna wa mchezo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Lindi Rilefa, akiwa anaongoza nyota 22 kutoka pande zote mbili. Ilipo rangi ya njano ni wananchi Young Africans, iliko pande rangi nyekundu ni wekundu Msimbazi Simba. Wanaingia katika mchezo mkubwa huu, mchezo wenye hadhi ya nyota 5, mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo sasa hivi wamevuka kabisa katika mawanda ya ubora tu wa ndani ya Tanzania mpaka katika anga la kimataifa, zinatikisa kimataifa wakati huu. Kwa mambo ni mazuri, na sasa ni picha ya ukumbusho juu ya tukio hili ambalo linapigwa leo Novemba 5, na tayari mvua taratibu imeanza kushuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zuri, Arajiga ameanzisha kipenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba dhidi ya Young Africans. Mbele kwa Pacome Zouzoua, aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa. Bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwanza na Mina cross ndani. It's Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini, kakataliwa ya kwanza Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya 5. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis, pale pale penye mshono. Mechi ni ngumu hii, free header Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika heda
Aziki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, akiwanyanyua mashabiki wa Young Africans, akiwanyanyua wananchi.
Ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aishi anaambulia tope. Aishi anaruka pasi na kuagana na nyonga, mpira ambao anakwenda kuwapa wananchi bao la pili.
Weka mpira katika nafasi, Mzize Clement, Clement Mzize ameweka mali katika njia, Stefan Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Clement Mzize katika nafasi, Mtumbadi Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akaandika msumali wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga. Ameweka mali katika njia, Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo. Hivi ni kweli? Ndio.
Ni mposta kumkokota Mohamed Hussein, anatapi ni mpira Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max.
Pacome Zouzoua kila kimwangalia na Clatous Chama ndo amekwenda nje akampisha Essomba Onana katika nafasi. Pacome, alkisasu haka, kila goti litapigwa. Mambo yalikuwa magumu kwao, namna ya kusalimiana imepatikana sasa. Na mchesa Aishi Salum Manula, Aishi Salum Manula amehangaika katika hili. Ayub,
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine.
dakika 90 za mchezo zimemalizika, ikimaanisha kwamba Yanga amepata ushindi na kuchukua alama zote tatu za mchezo huu muhimu kwao. Ni dabi ya Kariakoo ambayo itakumbukwa miongoni mwa dabi ambazo zitaendelea kusalia katika kumbukumbu za dabi ya Kariakoo, ambayo furaha kubwa ilikuwa kwa upande wa wananchi Young Africans ambao wamepata ushindi mnono wa mabao 5-1 na kuwafanya Simba kuwa na siku mbaya leo hii. Lakini
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.